Mara kwanza nilipost hadi video ya Instagram nikimlaumu Dula. Ndio hata miezi miwili haina imekuwaje? Yani what happened? Akati mwanamke upo unampenda. Oya bro, alivyonipa sababu zake Dula. Pia Dula ni mwanamke kupo anampenda brother. Ukikaa naye Dula, mbona mwanangu Dula.
Ndio ile nilikuwa nataka nikuulize mtu wake wa karibu. Dula, unafikiri katika kumuoa Zaylissa pale kwa muda mfupi tu aliodate, ni kweli ilikuwa ni maamuzi yake au kuna namna moja nyingine mwanamke unajua una nguvu fulani?
Mimi nakwambia kweli brother, sio unafiki. Dula mimi ni mshikaji wangu na mara nyingi namtania, lakini hiyo swala la ndoa ni swala serious na mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho cha uongo. Mimi nakwambia Dula yule mwanamke alikuwa anampenda 200% kama sio 300. Brother alikuwa anamhudumia yule mwanamke. Mimi nakaa naye, unajua Dula ukikaa naye maneno mengi yanalopoka sana. Na anafoka anapoka katika ukweli. Yaani Dula hata kwa waganga ukikaa naye karibu anakwambia wangu nenda kwa mganga hivi na hivi. Mke wake amemkaa, mimi sikufichi mwanangu. Mke wangu mimi nampenda, mke wangu alhamdulillah ana riziki, mke wangu hivi na hivi, mke wangu akitaka kunipa sijui akiomba 500,000 mwanangu mimi nampa 600,000. Anaonyesha hadi muamala. Alikuwa anampenda vibaya ya Dula madem. Mimi nakwambia
Unasema Zaylissa kwamba amemwendea kwa mganga ya vitu kumtengeneza fulani kwamba Dula alikuwa haelewi.
Dula logeki. Unajua Dula anachale 260 katika mwili wake. Mchunguzi hapa chale, hapa chale, hapa chale. Ile Dula anakuwa mweupe sio mkorogo. Mimi kwa Dula ajichubua. Dula anakuwa mweupe kujifusha dawa za kienyeji. Bwana hii dawa ya kujifusha. Kila siku dawa anapiga nyungu. Usiwe mweupe kitu gani unakaa kwenye joto.
Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? Mimi na imani uko poa kabisa. Mimi naitwa Twitch hapa mbele yako na nyuma ya kamera anaitwa Dyson TK. Leo nimekutana na comedian ambaye pekee ambaye anamiliki BMW X6. Wengine wanamiliki ndio BM lakini BMW X6 yeye na MC Pilipili, kitu kama hicho. Bwana mzee wangu inakuwaje kwanza?
Da, ndugu yangu fresh kabisa baba.
Kitambo.
Babu kitambo ananipigia simu na kusumbua, sikujua wewe mtu mzito. Ngambia wewe mwanangu presenter mwenye love bite ya milele inahudumu ningejua.
Unaniomboa kaka. By the way, ni mtu ambaye unajitahidi sana kwenye career yako comedian, lakini by the way sasa hivi tumekuona kama nguvu imeisha hivi mkali wenu. Nini shida? Tumeona umehamia kwenye mashindano ambayo yanaendelea, shindano la bingwa. Nini hasa shida?
Nguvu haishi, ila wakati mwingine vitu vinakuwa vingi. Vitu vinakuwa vingi kwa sababu mwisho wa siku fanya kila kitu upate hela kwenye maokoto ndio sehemu ambako kuna base sana. Umeona bwana. Mimi ni changu ni comedian, lakini ni comedian ambaye anafanya vitu vingi. Yaani hakuna kitu kizuri kama kwa comedian kufanya. Mimi nampendaga sana Masanja, anafanya vitu vingi, mara kama mchungaji, mara kama mtangazaji, mara kama anasoma magazeti, mara lengo ni kubadilisha maisha, lengo sio tu kwa famous without money. Kwa hiyo comedy ndo maisha yetu, tunafanya comedy ndo maisha yetu, lakini wakati mwingine riziki inakuja kwa njia tofauti tofauti. Umeona bwana, unaweza kaona siku kwenye kitu kimoja, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuandikia riziki yako kwenye kitu fulani. Huenda kwenye comedy labda napata milioni 10 labda kwa mwezi. Kumbe kuna sehemu huenda ukatakiwa upate milioni 30. Kwa hiyo kwenye milioni 10 unazichukua kila siku uziachi, lakini pia kwenye milioni 30 unaenda. Kwa sababu unaweza kwa swali la bingwa. Mimi ndo kijana ambaye bro, mimi ndo katika familia ya kimaskini sana. So na kila fursa ambayo inakuja mbele yangu ni lazima niitumie. Mimi ni mtu ambaye ukiniona katika mitandao yangu ya kijamii ninavyojichitua ni tofauti na real life. Watu ambao wako na mimi karibu wananielewa ninachokisema. Kwenye kila fursa lazima niitumie, hasa fursa yote yenye hela, kwa sababu mimi ndo tegemezi kwenye familia yetu. Mimi ndo tegemezi sana kwenye familia yetu sana sana. Kwa hiyo nimeingia kwenye mashindano ya bingwa kweli, na hii tena Carrymastory TV kubwa, lazima nijiombee kabla tujaendelea huko, lazima nijiombee kula muhimu. Jamani, naomba mnipigie kura mashabiki zangu. Jinsi ya kupiga kura, unaingia Play Store au App Store, au unaweza kubonyeza link yangu ya Instagram uka download application ya Star Times Zone, ukisha download hapo unajisajili, alafu unanipigia kura pale kila siku ya Mungu unaweza kupiga kura 5 hivyo. Hilo ndio jinsi ya kunipigia kura pale. Ukibonyeza kwenye application ya Star Times Zone utakutana na washiriki wengi kwenye picha yangu pale, unapiga unakuwa unamaliza.
Harmorapa ni mtu mmoja ambaye alikushauri labda wewe mwanangu nenda kafanya this time msimu hapa bingwa.
Mimi alinipigia simu mwenyewe by the way, bwana nataka ushiriki. Kwa nikaangalia mikakati yangu, akanipa kuna kushiriki kuna nini na nini, wakaniambia bwana kuna 1 2 3, nikasema okay, maokoto ya muhimu. Kwa hiyo nikafanikiwa kwenda kushiriki. Lakini Harmorapa naye alishiriki 2021, yani msimu wa kwanza, huu ni wa pili, 2021 alishiriki, na by the way aliupiga mwingi, aliwapa watu burudani, alikuwa vile Harmorapa kabla hajaingia nilimdirect nikamwambia hii ni real life show entertainment, waburudishe watu wapende wanachokifanya, kwa sababu TV inataka mtu asiboreke, asiwe tu anaboreka au huzuni, wape kitu ladha, wafurahi. Kwa akaenda, nashukuru Mungu akafanya vile, alibahatika kwa mshindi wa pili. Kwa sasa hivi amepata nafasi ya kuingia, ni fursa. Kama nilivyokuambia, kila fursa ambayo unaipata lazima niitumie. Kwa hiyo nilipata fursa, wakanipa vitu vyao ambavyo vinatakiwa nifanye ili niwepo, basi Iwepo, kwa nikiwepo mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa.
Ile ni kama reality show fulani hivi ambao ni maisha ya kawaida ya vijana ambao mnaishi kila siku nyumbani, huenda sometimes mnakosa chakula, changamoto na vitu kama hivyo. Inabidi kwanza uwe free yani kwa kijana hasa uwe kama hujaoa hivi, hauna watoto, yani hauna majukumu na vitu kama hivyo. Ndoa yako kuvunjika ni moja wapo ya kujiandaa ili kuja kuingia kwenye shindano. Kwamba bora nitoke kwenye ndoa ili niwe free.
Kwa umezunguka mtoto bora sana. Hamna, yani ndoa mimi binafsi kabla ya ndoa nikopo ni msanii. Ndoa imekuja bado still msanii. Kwa hiyo ndoa ina nafasi, lakini pia sanaa ninayofanya ina nafasi pia kubwa, kwa sababu ndoa haiwezi kwenda bila hii sanaa ambayo naitumikia ifanye vizuri. Asikwambie mtu, mimi hata mke wangu always namwambiaga au nikopo namwambiaga kwamba bro, ndoa imekuja kwa sababu lazima tufanye hivyo ili tufanye jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu swala la ndoa ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kama sisi vijana lazima tulitekeleze kabisa. Lakini wakati tunafanya fadhila zake Mwenyezi Mungu, tunafanya vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu, tusiache pia kufanya vitu ambavyo vitasababisha maisha yetu yaendelee kwenye hili jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu kaoa afu aendekeza tu ndoa ndoa bila sanaa, sanaa inahitaji vitu vingi, sanaa inahitaji ujinga mwingi, sanaa inahitaji ujichitue mara nyingi, sanaa inahitaji watu waseme huyu vipi, lakini wewe katika ndoa ukikaa mtu unamwelewesha bwana moja mitatu. Kwa hiyo mimi kwenda katika Bingwa, hata kama mke wangu angekuwepo, ni swala ni kwa sababu ni entertainment, ningeenda, maisha mengine yangeendelea.
Sometimes kazi za wasanii, kazi zenu zinakuwa zinachangia sometimes kuvunja ndoa au kuleta migogoro kwenye ndoa.
Ya sana sana sana. Haswa ukimuoa msichana au ukiolewa na mwanaume ambaye atashindwa kujua ile thamani ya kazi yako. Atashindwa kujua. Akishindwa kujua itakuwa mtihani. Au wote mkiwa wote mfano wote mkiwa wasanii, kwa sababu asili ya mapenzi ni wivu. Yaani wivu unahusika sana kwenye mapenzi ya kweli. Na kila mwenye wivu ndo ana mapenzi ya kweli kwa mwenzake. Usipokuwa na wivu kwa mwenzako basi mmechokana. Umeona? Kwa hiyo lazima mueleweshane. Na ili ndoa yako idumu, kama sisi wasanii ni lazima tutofautishe. Mimi mkali wenu. Kwa hiyo nikiwa kama mkali wenu lazima mke wangu ajue bwana huyu ni mkali wenu sasa, na hapa saa ana apply mkali wenu. Lakini katika maisha nyumbani na apply kama Super Killer Jackson. Kwa hapo huwa ni Jackson ndo ana apply. Ukiweza kulitofautisha hivyo na ukiweza kumuelewesha mwenzako hivyo, inakuwa kila kitu kiko sawa. Bwana, katika maisha ili tule tuishi, mkali wenu ana apply 80%. Alafu Jackson Super Killer 20% tu. Maana kwa hiyo huyu Jackson Super Killer ndo mzingatie sana kuliko mkali wenu. Mkali wenu anaweza kaposti huko na wanawake wengine wala usijaji. Anaposti na wanawake wengine lakini mwisho wa siku unakuja kulala na yeye. Kwa hiyo ukilelewa hilo kila kitu kinakwenda sawa.
Dulla Makabila ndoa yake imechukua kama miezi miwili sikosea au siku 45 hivi. Wewe kwako imechukua muda gani?
Mnafiki siku 500. Dulla Makabila ndo mtu ambaye kavunja rekodi kwenye kuishi kwenye ndoa kwa muda mfupi sana.
Wewe kwako imechukua muda gani tangu ulivyomuoa mpaka imevunjika?
Imepita mwaka imepita. Yaani mwaka imepita kabisa. Oa, hakuna kitu kigumu kama kuishi na mtu umekutana naye ukubwani, kulala naye, kuamka naye ndani ya mwaka brother. Sasa mtu kama Dida, Dida ni mtu mzima, ni mtu ambaye yupo kwenye media muda mrefu, lakini hakuweza kudumu ndani ya ndoa yake hata mwaka. Kwa hiyo mtu kama Dulla ikitokea kakara sijui siku 45 sijui miezi miwili, hatuwezi kumlaumu. Brother, ndoa ina changamoto nyingi sana. Mimi niko upande wa Dulla Makabila, mimi niko upande wa Dulla Makabila kwa sababu unajua unavyoachana na mtu kuna watu wengine muda mfupi, come on, hauwezi jua kitu gani, sababu Dulla bwana, mimi niko na kaya katika harusi yake nimeenda kangu nimejichetua, kama unakumbuka katika harusi nimejichetua mpaka wakati mwingine nikaigiza kama nimepandisha mashetani, yani nimefanya vitu vingi sana, nimejitoa kakaangu kama sio mastar. Kwa sababu Dulla ni brother ambaye namkubali sana na appreciate, anakuja home, yani tunafanya vitu vingi. Tushafanya sana umalaya enzi hizo, umeona bwana. Kwa hiyo alivyokuwa naoa nika appreciate 100%, lakini pia Dulla ni mwanamke kwa nampenda brother. Ukikaa naye Dulla, mbona mwanangu Dulla.
Ndio ile nilikuwa nataka nikuulize mtu wake wa karibu. Dulla, unafikiri katika kumuoa Zaylissa pale kwa muda mfupi tu aliodate, ni kweli ilikuwa ni maamuzi yake au kuna namna moja nyingine mwanamke unajua una nguvu fulani?
Mimi nakwambia kweli brother, sio unafiki. Dulla mimi ni mshikaji wangu na mara nyingi namtania, lakini hiyo swala la ndoa ni swala serious na mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho cha uongo. Mimi nakwambia Dulla yule mwanamke alikuwa anampenda 200% kama sio 300. Brother alikuwa anamhudumia yule mwanamke. Mimi nakaa naye, unajua Dulla ukikaa naye maneno mengi yanalopoka sana. Na anafoka anapoka katika ukweli. Yaani Dulla hata kwa waganga ukikaa naye karibu anakwambia nenda kwa mganga hivi na hivi. Mke wake amemkaa, mimi sikufichi mwanangu. Mke wangu mimi nampenda, mke wangu alhamdulillah ana riziki, mke wangu hivi na hivi, mke wangu akitaka kunipa sijui akiomba 500,000 mwanangu mimi nampa 600,000. Anaonyesha hadi muamala. Alikuwa anampenda vibaya yule Dulla yule. Mimi nakwambia
Unasema Zaylissa kwamba amemwendea kwa mganga hiyo vitu kumtengeneza fulani kwamba Dulla alikuwa haelewi.
Dulla alogeki. Unajua Dulla anachale 290 katika mwili wake. Mchunguzi hapa chale, hapa chale, hapa chale. Ile Dulla anakuwa mweupe sio mkorogo. Mimi kwa Dulla ajichubua. Dulla anakuwa mweupe kujifusha dawa za kienyeji. Bwana hii dawa ya kujifusha. Kila siku dawa anapiga nyungu. Usiwe mweupe kitu gani unakaa kwenye joto.
Dulla kila siku ya Mungu anapiga nyungu. Ule upo ule sio mkorogo. Ndio maana ukitafuta mkorogo wote, kina Malio akitumia mkorogo ndio vibaka vibaka upate. Kina Malio sio kina toa mabantu. Lakini Dulla mkorogo wake soft, sio mkorogo nyungu zile za waganga.
Hata kama Zai aliroga lazima vimedunda.
Kwa sababu Zai, unaona ndio ndoa imevunjika kwa sababu Zai ataka kumloga Dulla, uchawi ukarudi ndio imevunjika, hatuwezi jua. Lakini pia kajitahidi sana kukaa miezi miwili. Ndio kama nilivyokuambia mfano mzuri mtu kama Dida kakaa sijui miezi mitatu, Dulla ni mtu mzima. Sasa sijui ana miaka 60 nao kwa Dida sijui 50, anakimbilia 60 kwa ni mtu mzima. Lakini kuna ndoa aliolewa juzi, michango mingi, sherehe ilifanyika hata miezi miwili haijafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa mtihani. Ukiona kijana kama mimi nimeoa, nimekaa na mke wangu hata mwaka mmoja, Sheikh, nishukuru, nipeni hongera. Wewe ndoa mtihani kakaangu.
Mkali, inasemekana kwamba Zaylissa ni mwanamke ambaye kwa Dulla Makabila alikuwa ni mwanamke ambaye anamforce sana kufanya vitu. Yaani anampelekesha, bwana nataka hichi, nyoa nywele, nyoa hivi, fanya hivi. Kutokana na Dulla alikuwa anampenda, alikuwa anafanya. Lakini jambo ambalo hiyo kuforce hiyo tabia yake ambayo imepelekea, sijui ni jambo gani mpaka limepelekea Dulla kukasirika na kumshushia kipigo na ikawa sababu ya kuachana, kumtumia taraka kwenye simu. Baada ya kusikia ndoa kwanza imevunjika, ulimpigia simu Dulla kumtafuta na alikwambia nini?
Yeah, mimi nilimpigia, Dulla nilimpigia nikaongea naye. Mara kwanza nilipost hadi video ya Instagram nikimwambia Dulla, ndio hata miezi miwili haina imekuwaje? Yani what happened? Akati mwanamke upo unampenda. Oya bro, alivyonipa sababu zake Dulla. Alivyonipa sababu zake Dulla ambazo si vyema tu sababu alizonipa kuelezea katika interview, sio vyema. Kama mtu ambaye rafiki yangu Dulla itakuwa sio sahihi, umeona? Lakini sababu ambayo hata wewe ukipewa wakati mwingine unasema na haki ya kuachana na msichana. Although ingawa Zaylissa sio Zaylissa, mimi binafsi sidhani kama kuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kumwendesha mwanaume ambaye kabisa mwanaume sidhani. Ila ikionekana labda mwanamke anataka kitu fulani, mwanaume ukitekeleza ndio watu wa nje wanaona huyu anaendeshwa.
Dulla si alikuwa anampenda sana.
Sio shida bro, hata mwanamke ukimpenda shida, kuna ukiona unamsaidia mwanamke kwenye kiwango, basi hicho kiwango ambacho una uwezo nacho. Unajua kuna mwanamke mwingine ukimpa 10,000 brother anaona nyingi, umenipa nyingi, huyu ananipenda, sikia sasa nina shida 15,000. Ukituma akinya, mbona anamwendesha 15,000? Lakini kuna mwanamke mwingine ukimpa 300,000 anaona ndogo. Kwa hiyo tunapeana hela au tunaonekana tunaendeshwa na wanawake zetu kutokana na vile viwango vya maisha. Lakini Dulla hawezi kuendeshwa na mwanamke kwa sababu Dulla sio mwanamke wake wa kwanza. Dulla ashai kuoa, tunajua, na alioa mwanamke fulani, Mwenyezi Mungu alimbariki kipato tu, tunajua. Kwa hiyo hakuendeshwa. Nikwambie tu ukweli, hakuendeshwa kabisa Dulla. Ila ndio hivyo tu, Dulla kupana mpenda yule mwanamke, kupana mhudumia kwa level yake ya kimaisha. Kwa sababu sidhani kama eti mimi nina milioni 1, mwanamke anaomba milioni 900,000 akafanya tu makeup nimpe, ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Kwa hiyo vitu vimeipa. Alafu chingine katika ndoa bwana, swala la ndoa mimi nakwambia mpaka ikifika wakati mtu anatoa talaka, kuna sababu ambayo huenda sisemi bwana, lakini sababu bro, sababu Dulla akikuelezea, na sidhani kama Dulla anaweza kuzungumza hiyo sababu, kwa sababu
Amemchiti Zaylissa, amemchiti Dulla.
yani sitaki kuzungumza sababu gani, lakini ni sababu ambayo ikitokea Dulla mwenyewe akiongea tu tunasema da mangu Dulla kweli uko naki yako nini? Uko naki. Lakini watu wengi, kila mtu atoa sababu yake. Kila mtu kimsikiza mtu, kila mtu atoa sababu yake. Lakini sababu kuu ambayo Dulla anayo ni sababu ambayo nahisi kama kanaambia labda kama watu wengine kaambia basi wawili, watatu, wanne, sababu ya ukweli. Lakini kila mtu ataongea sababu yake. Lakini just imagine bro, mimi sisi tumeoa, tumetoa mahari zaidi ya milioni 2, tumegharamia shughuli, sherehe, tumetoa michango, tumetoa mahari, hela, tumetumia zaidi ya milioni 15 kufanya shughuli. Tumeoa, tunamhudumia mke wetu, tumetumia yani maki tumetumia zaidi ya milioni 20 kufanya shughuli na kuoa. Afu ghafla vizimile tufike mpaka mwanaume anatoa talaka. Hiyo sababu sio sababu tu bwana, ni sababu tu ambayo labda kanijibu vibaya mwanamke. Hamna brother.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.